Karibu ndani ya studio na Jovin Story. Endelea kusubscribe. Tukio hili limekuwa ni tukio la ajabu sana, kwani limeokoa watu wengi mno, ikiwa si kwa mamia wala si kwa maelfu, mamilioni ya watu wamekuwa kiimani kwa namna isiyo ya kawaida. Hebu ni kuache na wewe ulitazame tukio hili mwanzo hadi mwisho. Ninatumai hautakuwa wa kawaida, kwani utakuwa kwa viwango visivyopimika. Kama tunavyojua katika suala la kidini kuna kitu kinachoitwa ubatizo, yani baptisti, ambapo tumezoea mtu yoyote anayefanyiwa ubatizo limekuwa ni suala la kawaida, ikiwa kila mmoja anapaswa kulitimiza. Lakini kumbe hatujajua kile kinachofanyika kiundani, ambapo kwa macho ya nyama imekuwa ni vigumu sana kuweza kulitambua, ila kwa wale wanaoenenda kwa jinsi ya roho ndiyo imekuwa rahisi wao kuweza kutambua kile ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu yeyote yule anayefanyiwa ubatizo. Katika tukio hili, watumishi fulani wawili walikwenda katika mto fulani na waumini wao kadhaa kwa ajili ya kuwafanyia ubatizo. Na kama tunavyojua, katika tukio lolote linalofanyika hawakosekani watu ambao huchukua kumbukumbu, wengi wao ikiwa huandika na wengi wao huchukua video, yani kamera, kwa ajili ya kuhifadhi tukio hilo au tukio la aina yoyote ile. Na wakati ubatizo huu ukifanyika, kulikuwa na watu kadhaa ambao walikuwa wakichukua kumbukumbu, na wakati wakirekodi video ya ubatizo huo hawakuona kile ambacho kilifanyika. Lakini baada ya kumaliza ubatizo huo, walipofika majumbani kwa ajili ya kuangalia kile ambacho wamekirekodi, walishangaa mno kuona kitu cha ajabu ambacho hakuna hata mmoja ambaye alitegemea wala kudhani. Na walipojaribu kuangalia kwa makini, wakashuhudia kuona mtu mmoja alienda kubatizwa. Baada ya kutoka katika maji yale, cha ajabu ni kuwa kiumbe kama malaika mweupe mno ambaye kumtazama kwa macho ni vigumu sana kuweza kuangaza macho yako kumtazama. Lakini pia cha ajabu, watumishi wale wawili ambao walionekana kumbatiza mtu yule walionekana kuwa na nguo nyeupe, na mtu yule aliyebatizwa alipotoka tu nje ya maji kilionekana kiumbe cheupe, malaika ambaye alionekana ni kama anaingia ndani ya mtu huyu, kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi mno. Na wewe baada ya kulishuhudia tukio hili, itakuwa ni vema zaidi kama ungeandika komenti yako ndani ya tukio hili ili kila mmoja apate kujifunza.